Tumeongea tu na sisi tungalipata kisima na sisi tungalipata maji na sisi tungalipata maji. Kumbe lile diwani analisikia lile jambo la maji, na Mungu akatujalia diwani katuterekezea, na mradi huo Mungu alionijalia huyo kutuletea, pamoja na diwani, pamoja na sisi wazee, pamoja na wenzetu waliokufa katika ardhi, wazazi wetu, tunaombea dua na heri. Na huyo aliyotufadhili tunamuombea heri na dua, katupa riziki hii, na Mungu na mtume atujalie atupe riziki nyingine.
Mimi naitwa Hemedi bin Mahamdu Simba. Kwa maji bwana wewe, mimi nashukuru, nasema alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi nashukuru kabisa kupatikana maji katika mtaa wetu huu. Maanake tulikwama kwa kufika neno hili, maji ilikuwa tunaenda kuyachukua mbali kabisa, tena wakati wengine kwa bumza ya wenye mabomba. Kwa hiyo kupatikana kwa hili mimi ninashukuru sana, na tunashukuru sote katika mji huu.
Naitwa Ali Abdalla Chamfupi. Hapa maji ilikuwa kero kweli, sababu tulikuwa tunauziwa maji kinyume na taratibu za maji, lakini kutokana na dhiki tulikuwa nayo, basi tukawa tunanunua tutaki tusitaki. Lakini hata huo upataji wenyewe ulikuwa unapata kwa muda, kwa sababu nayo ukaenda ukawakuta wenyewe wapo wamefunga, basi ukae pengine mpaka jioni hujapata maji, basi ikawa dhiki moja kwa moja.
Jina langu Adija Mshamu na Mkutwa. Maanake maji yakipo karibu, hata kama hivi unaenda shamba unarudi, maji hata kama saa 2, saa 1 mtu unaenda kisimani kwa nafuu, yani karibu. Kwa hivyo tunashukuru kwa kupata maji. Maanake kama hivi mtu maji yakipo mbali, ukienda shamba ukirudi, maji lazima unabidi usumbukie yawe mbali. Kwa hiyo inakuwa shida. Ufanye kazi ya shamba, ukirudi kuja tena kushughulika habari ya maji, lakini maji yakipo karibu, unaenda shamba ukirudi unaenda kisimani. Tunashukuru sana kwa jambo hili kupata maji karibu. Mwenyezi Mungu akujalieni nyinyi pamoja na wazazi wenu wawili.
Akina mama watapata nafuu sawa na azma ya rais wetu mpendwa Dr. Samia ya kuwatoa akina mama ndoo kichwani. Kwa hiyo nayo mashirika nayo yanaona kwamba wanatekeleza kauli mbiu ile. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba nawapongeza sana.
Bwana Ngatanda, diwani wetu, tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kukujalia kila la heri na ututazame wananchi wako kwa jicho la huruma, kwa sababu viongozi wengi sana wanapata fursa hiyo lakini hawana huruma kwa wananchi wao. Tunasema mheshimiwa, tumekukubali.
Pia nawaomba kwa wale ambao tumekabidhiwa mradi wawe na moyo mmoja na wawe na ushikamano na ushirikiano, waweze kuutunza mradi, wauangalie kama vile wanavyoona familia zao au miradi yao binafsi, na huu pia waone kama vile ni mradi ambao umekuja kutusaidia sisi wote kwa pamoja.
Abdallah Shomari, mkurugenzi wa Bin Shomari Limited. Tumefika hapa kwa niaba ya serikali na watu wake. Pasi na kuwa na muungano na bwana diwani Ngatanda, basi sijajua kama Allah angenitafutia fursa nyingine ya mtu wa aina gani. Lakini alhamdulillah ametuwezesha Mwenyezi Mungu, tupo na bwana Ngatanda na tunafanya kazi kwa ushirikiano mzuri kabisa, na ndio maana tumeendelea kuchimba visima katika wilaya hii kwa sababu ya moyo wake safi na utu wake, na tunathaminiana. Laiti kama tungekuwa na migongano basi tusingefika. Mpaka sasa hivi tumechimba visima 22 na bado hatujachoka. Na bado hatujachoka, tunaendelea kuchimba visima kwa udhamini wa Blue Springs ambao wanatokea Ujerumani. Na kwa sababu huyu bwana ni mwema na wenyewe mmethibitisha hapa na vigelegele mmempigia, sisi tutaendelea kutoa zaidi ya visima kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Mtakapoendelea kutunza miradi mkaithamini, basi sisi tutaendelea kuwagaia. Tunashirikiana na huyu bwana diwani Ngatanda kuleta miradi yote hii kwa gharama kubwa, ni gharama kubwa milioni 130 na mpaka sasa hivi tushafanya. Kwa sababu ya uongozi huu wa chini ambao wametuwekea ni mzuri, ni imara. Ina maana nyumba haiumbi ikiwa ina msingi imara. Kwa hivyo tunashukuru pia uongozi, tunaendelea kuwashukuru na nyinyi wananchi, ila muutunze huu mradi.
Mtaa huu kuhusiana na maji ilikuwa changamoto sana. Mpaka sisi tunaingia madarakani hapa hali sio nzuri. Wanachota maji wanafata umbali mrefu. Kwa hiyo wakati ule tunafanya kampeni ilikuwa moja ya ahadi niliwaambia tutaleta maji. Kwa hiyo hii shangwe unaoiona na shukrani unazoziona baada ya juhudi tulioifanya kuendelea kuzungumza na wafadhili hawa Bin Shomari Dar es Salaam. Leo alhamdulillah wametuletea kisima hiki kama ulivyokiona, kina koki 32, Na lita 5,000. Kwa hiyo kiasi wananchi wa eneo hili waona wamefurahi kwa sababu wametoka kwenye adha sasa ya mbali, na tumetekeleza ile kauli ya rais wetu Mama Samia Suluhu kumtoa ndoo mama kichwani. Nasaha yangu waitunze, kwa sababu huu mradi mpaka tunaopokea leo, hiki ni kisima cha 22 kwenye kata hii. Na katika visima hivyo hawa mabwana wamenipa visima vikubwa 10 kama hiki cha leo unachokiona. Vingine tumepeleka mashuleni, vingine tumepeleka hospitali pale Tingi, na vingine ndio hivi vinaendelea kusambazwa. Lakini ukifanya majumuisho na visima vidogo wamenigaia karibuni 12. Ukichukua kisima kimoja kikubwa cha karibuni milioni 13 gharama zake kuanzia mafundi, wasimamizi na vifaa. Kwa idadi ya visima walivyoniwekea mpaka sasa hivi 22 kwenye kata, karibuni imeshatumika karibuni milioni 100 kama na 75 hivi na laki tano. Kwa hiyo niseme sasa watajisikia vizuri wakiona tunaitunza hii miradi wanaoigharamia.